Jina naitwa Rehema Sanka na umri wa miaka 44. Jana mimi nilikuwa na dadangu anaitwa Mama Kesia, kwa jina lingine anaitwa Ana Sanka. Nilikuwa naye jana mnamo saa 12 mpaka saa 2. Hapo alipoondoka kaja kulala kwake. Asubuhi kumekucha, niko hapo naosha vyombo, lakini moyo wangu mimi ulikataa, nikaja kumwangalia ndugu yangu ndani. Kufika mlango uko wazi, lakini yeye nimemuita Mama Kesi, Mama Kesi kimya. Baada ya hapo nikasukuma ule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani kukutana dadangu amefariki. Hapo hapo nilianza kupiga kelele na majirani ndo kufika. Kwa kweli inaniuma sana dadangu mimi. Nilikuwa naye jana na niliongea naye na tulikuwa pamoja, lakini ndio hivyo dadangu amefariki, sijui kilichomkuta ni nini na sitambui na hakuna anayetambua mpaka dakika hizi.
Alikuwa ni mgonjwa?
Alikuwa na tatizo la kifua kinamsumbuaga muda mrefu. Kwa hiyo sijajua kama usiku ndo kilimbana kile kifua, sijajua. Dadangu ndio hivyo kuta asubuhi amefariki.
Alikuwa na matatizo yote labda ya kuanguka?
Hapana, hala hanguki.
Okay. Ulipokuja ulipokutaje nyumbani?
Nipakuta hapo hivyo jinsi palivyo, ndipo nimepakuta na nimekuta yeye kalala hapo chini akiwa amelala chali.
Pengine na muda ambao mlikuwa wote pamoja na muda aliorudi ilikuwa ni muda wa saa ngapi? Mliachana ni muda gani tangu?
Tuliachana mimi na yeye muda saa 2.
Saa 2.
Ndio.
Za muda gani? Usiku, asubuhi?
Usiku wa jana usiku. Kwa hiyo asubuhi mimi, kwa sababu kawaida yake yeye lazima aje kwangu. Aje aniamshe au aniite basi apite pende zake na shughuli zake. Lakini leo asubuhi ya leo nikawa sijamsikia, lakini nilitoka hapo nyumbani nikaja kumwangalia dada yangu. Lakini hatimaye nikuta dada yangu amefariki.
Alikuwa anajishughulisha nini?
Yeye anakuwaga tu mfanyakazi wa vibarua, anaenda kibaruani anarudi. Basi.
Na jana uko wakati uko naye
Jina naitwa Maulidi Juma Gunda. Mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji cha Msimbazi, kijiji cha Mapea hapa tulipo. Leo mida ya saa 1:30 asubuhi nilipigiwa simu na kijana mmoja wa jirani anaitwa Babu kwamba mwenyekiti, umepata taarifa ya msiba? Nikamwambia hapana. Wapi? Akaniambia kuna msiba hapa jirani yetu, kuna mama Kesi amefariki. Nikamwambia sina taarifa. Akaniambia basi ndio hivyo. Nikamwambia sawa, nashukuru. Baada ya kupata taarifa hizo, muda sio mrefu sana, kama nusu saa hivi tena, kama dakika 10, nikapigiwa simu na dada sasa wa marehemu ambaye mmesha moja hapa, anaitwa mama ambaye ni Ana, kwamba mwenyekiti, tuna msiba tumepata hapa nyumbani, dada yangu amefariki. Amefariki saa ngapi? Akaniambia sijui, kwa sababu nimeamka asubuhi nikawa naendelea na shughuli zangu mpaka saa 1:30 dada yangu sijamuona akija kunisalimia, na huwa kawaida yake akiamka anakuja kunisalimia asubuhi, anaenda kwenye shughuli zake. Nikashikwa na wasiwasi, nikaondoka. Nilikuwa naosha vyombo, nikaacha kuosha vyombo, nikaenda kwenye nyumba yake anapolala. Nilipofika nimeita dada, dada kimya, dada, dada kimya. Nikasukuma mlango, mlango nikakuta haujafungwa kwa ndani, ila niliposukuma mlango nikakuta dada amelala hapo ndani chini. Basi nikaendelea kumuita, labda pengine amezimia tu na nini. Kuita naona kimya. Kwa hiyo mwenyekiti, hali ndo kama hiyo. Nikamwambia kwa hiyo ulipo nani hivyo ulikuwa nani? Akaniambia hapana, nilikuwa mwenyewe peke yangu. Basi hali halisi ikoje? Akaniambia nimemkuta hapa ndani amelala, lakini nguo za ndani zipo pembeni. Sasa mwenyekiti, nimeshikwa na wasiwasi. Nilichomwambia nikamwambia naomba usifanye kitu chochote, hata usimfunike tu nguo, usifanye kitu chochote kwa sababu tayari umeshikwa na wasiwasi. Subiri tufanye taratibu za mawasiliano na vyombo vya serikali. Nikampigia simu mwenyekiti wangu wa kijiji, yeye anakaa mbali kidogo. Nikamwambia mwenyekiti, kuna swala limejitokeza huko kwenye eneo langu la kitongoji, naomba kama upo karibu, hebu uje tufike tukaone hilo tukio. Basi mwenyekiti, kwa sababu yuko mbali kidogo, mimi na usafiri wa pikipiki, nikaona kama atachelewa, ikabidi nimfuate na pikipiki. Nikaenda nikamchukua. Nilipomchukua tukaja naye kwenye mida ya saa 2:02 tulikuwa tumefika hapa. Baada ya kufika hapa tukamwambia yule dada kwamba nyumba anayolala marehemu ni ipi, akatuleta mpaka hapa. Kufika hapa akatuambia ndio hapa. Tukasukuma ule mlango ulikuwa umerudishiwa, tukaingia ndani. Kuingia ndani tukamkuta yule dada kweli amelala pale chini. Basi tulimuona, Tukaangalia angalia pale ndani, tukaona pembeni kuna kama kofia ya chepeo hizi tunaita kapero kwa jina lingine. Tukamuuliza uwaga anatumiaga anavaga kwa kofia yote ya chepeo? Akasema hapana, sijui kumwona akivaa kofia. Basi tukasema tuiache kama ilivyo. Baada hapo tukatoka nje, tukamwambia rudishia mlango, akarudishia mlango. Basi tukamwambia sasa msifanye kitu chochote, tunaomba tutoke hapa twende kituo cha polisi. Kwanza kabla kwenda kituo cha polisi, tukampigia simu mkuu wa kituo cha polisi Magugu, tukamwelezea hali halisi. Akaniambia basi mheshimiwa, naomba mje hapa ili tuje tupate maelezo. Kwa hiyo mje na mhusika pia kama ndugu yake afike hapa. Kwa hiyo tukawa tumeondoka na dada yake pamoja na wifi yake pia, tukawa tumekwenda kule. Tulipofika kule akatoa maelezo. Basi mkuu wa kituo cha polisi Magugu akapiga simu Babati, afisa upelelezi akawa amekuja na timu yake. Tulipofika pale kituoni tukapanda gari kwa pamoja tukafika mpaka eneo husika. Tulipofika hapa basi waheshimiwa walipiga picha hapa kama ilivyo.
Saa 2 asubuhi nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Msimbazi ambaye ni Maulidi Juma kwamba kuna tukio limetokea kwenye kitongoji chake. Basi na mimi nilikuwa naenda shamba, ikabidi niache shughuli zangu za shamba kwa ajili ya kuona ile tukio jinsi lilivyokuwepo. Kwa hiyo tulifika hapa na mwenyekiti wangu wa kitongoji mapema, kuta wananchi wangu wamejaa hapa wa kijiji changu. Mimi mwenyewe binafsi kama mwenyekiti na mwenyekiti wangu kitongoji, nikawa ni busara mimi nijiridhishe kama kweli kuna hiyo hali. Baada ya kufika eneo hili la tukio, nikiwa kama mwenyekiti nilikuta mlango uko wazi. Nilipoingia ndani nilimkuta marehemu hana nguo za ndani, alikuwa hana.
Yaani alikuwa kwa vipi yani?
Nguo za juu alikuwa nazo lakini na sketi, lakini nguo za ndani ambazo chupi labda na nasema na vitu vingine alikuwa hana. Kuchunguza tukakuta pembeni ya mkono wake wa kushoto kuna nguo zake kama vile zimetolewa zimewekwa hapo chini. Basi yule mtu amezivua ameziweka. Kwa hiyo kimsingi sisi kama viongozi tukaona hii hali kwa kweli ikatutisha kidogo. Ni busara tutumie twende mpaka kwenye vyombo vya sheria ili waanze kuchunguza hili tukio limetokea tokeaje. Kwa hiyo ndio maada hapo tukaenda kituo cha polisi tukafika hapa. Kwa hiyo hatua za kiserikali na za kipolisi zikachukuliwa na wao wakafanya uchunguzi wao. Lakini kimsingi pale pamoja na nguo za ndani, lakini vyombo vilikuwa kama vilivyo. Vyombo vilikuwa pembeni ya marehemu. Hakukuonyesha kitu chochote kiashiria kwamba kuna nguvu imetumika, kwa sababu pale pembeni kulikuwa kuna vyombo vya kutosha. Na sisi tukahisi kama palikuwa kama kuna vurugu vile vyombo pale vingesambaa. Basi kimsingi polisi tu akasema kama kuna mtu yeyote anafahamu jambo lote juu ya marehemu, basi tunaomba tupe taarifa au atoe ushirikiano.